Mimi kama mdau wa michezo nafurahi kwanza kwa maendeleo makubwa ambayo tunayapata katika michezo na kwa timu zetu, kwa maana timu hizi kubwa katika hali ya ushindani, lakini pia na hatua ambazo zimekuwa zikifikia katika mashindano. Kwa mfano, mashindano yaliyoisha, Simba na Yanga wamefikia katika hatua ya robo fainali. Kwa hiyo ni hatua kubwa, na tunatarajia kwa mikakati ya timu hizi zinavyoendelea katika hali ya usajili, walio katika shirikisho na walio katika klabu bingwa, naamini kabisa kwamba timu hizi zitafika mbali. Kwa hiyo harakati hizi mnazoziona za usajili zote zinachagiza juu ya matarajio na ukubwa wa mashindano ambayo timu zote zinaenda kushiriki. Kwa hiyo tumezoea watu kuibiana wachezaji, watu kutengenezeana fitina na nini, lakini yote hiyo ni kusaidia tu kuamshaamsha na kutoa matumaini kwa mashabiki wao, kuhakikisha kwamba kila timu inasajili vizuri. Kwa hiyo tunaona Simba namna anavyoendelea, na mimi naamini kabisa kwamba Simba amekuwa bingwa kwa mfululizo miaka 4. Yaani kijana anayeanza form 1 mpaka anamaliza form 4 anasikia tu kombe linashikwa na Simba. Kwa hiyo mambo yamebadilika. Yanga sasa amechukua nafasi hiyo, na Yanga wakati anasubiria ilikuwa hivyo hivyo, anaangalia kwamba nisajili vipi ili niweze kufika nikashindana na nikachukua ubingwa. Simba muda wao umefika na wenyewe wako chini. Kwa hiyo ni muda wenyewe nao kusajili kuweza kuelekea huko.
Kwa hiyo kama mwana Simba unaumia kidogo.
Siwezi kuumia kwa sababu hiyo raha tuliyoipata miaka 4 mfululizo na hii ya miaka michache hatujafikia huko. Kwa hiyo sisi tunaamini tu tumejikwaa na ilikuwa ni muda sahihi, naamini watabadilika.
Okay, sasa kuna eneo hili la uchaguzi wa serikali za mitaa ambao ndo tunaelekea kufanya mwaka huu. Tunaomba kidogo uzungumzie kuhusiana na hali ya kisiasa nchini, lakini na maandalizi ya chama
Mimi niseme tu kwamba tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, na lengo letu la Chama cha Mapinduzi ni kushinda uchaguzi, kushinda serikali za mitaa na kushinda uchaguzi mkuu ujao wa mwakani. Sisi tumefanya ziara kama chama katika mikoa 11 na tutaendelea kufanya ziara katika mikoa mingine yote nchi nzima. Tumejiridhisha pasipo shaka kwamba hamasa na maandalizi katika ngazi mbalimbali kuanzia tawi, mashina, kata, wilaya na mikoa yote tuliyopita, Chama cha Mapinduzi kimejipanga na tutapata ushindi mkubwa. Na tunajivunia utekelezaji mzuri wa ilani ya uchaguzi ambao umeongozwa vizuri na Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuleta fedha nyingi za maendeleo na kuwagusa Watanzania. Mimi naamini kabisa kwamba tutatumia kazi nzuri tuliyoifanya kama Chama cha Mapinduzi kupitia serikali ya CCM kuendelea kuwaomba Watanzania wazidi kutuamini, tushinde uchaguzi wa serikali za mitaa na hatimaye uchaguzi mkuu wa mwakani tushinde pia kwa kishindo.
na kauli yako kuhusiana na matumizi ya mitandao ya kijamii na kinachoendelea kwa sasa nchini mwetu.
Mimi niseme tu kwamba matumizi ya mitandao ndio tupo katika dunia hii, lakini matumizi ya mtandao ambayo moja yanaendelea kuiweka Tanzania, hatuna Tanzania mbadala, Tanzania yetu iliyo salama. Kusiwe na habari za uchochezi, kusiwe na habari za kugawa taifa, lakini tushindane kwa hoja, tuweke mambo wazi kwa hoja, lakini mwisho wa yote mambo ambayo yanaweza akafika yakaligawa taifa, mimi niseme tutumie mitandao vizuri kwa maslahi mapana ya nchi yetu, ukosoaji wenye staa, lakini ukiacha Tanzania yetu ikiwa salama.